Bane, leo wasomi na kuandameni. Haya sasa ndio ujue mtoto wa mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa, na hapa ipo. Na chana 616 hapa hii. 616 hii hapa imeingia ya moto nayo mimi Foresa. 616. Ah, kana kuoneni maofisini mngekuwa nazo wenzangu. Mkono hivi kaa kilema kwenye vikao vya harusi. 616 na chana hii hapa. 616 hii hapa. Hii hapa imeingia ya moto milioni 8. Elimu zenu hizo. 66 njoo. Njoo wewe waoneshe. Na chana 616. 616 sio 6 utajua mwenyewe. Washamba. Na chana Iforesa 616. Kusoma sijui na natumia 616. Hii sina mambo mengi itaniambia umumu. Mkalimani yuko umumu ndio ujue hii iPhone kiboko. Mkalimani yuko umumu hata kama sijui naambiwa tu. Wewe umekosea hapo, soma vizuri. 66 hii hapa. Nionyesheni basi kuchora. Hii hapa 66 hii hapa. Aya. Hii hapa 66. Kazi mnayo, natumia mimi influencer. Hii hapa 66 na chana. Hata kutoa sijui. Mama hii hapa. Kamera yake mnaona? Hii hapa. Naona mambo 66 hapa, hii hapa. Unabonyeza. 66 unaona? Dotto Magari influencer. Kazi mnayo. Unaona boksi lake? Ili hapa. Wasomi hai natoa Dotto Magari. Natoa mwali. Na hapa ipo. Maana simu hii ukitumia lazima uwe nayo. Hii hapa. 66 IST, ndio maana IST nazidharau. Yaani mimi nikimwona mtu anatembelea IST na muona kaka kachoni anapoendesha. Ndio maana nazidharau IST hapa sasa. IST hapa nayo mkononi. Hii hapa IST. Kamera yake mnasema sio ya kubonyeza, hii hapa. Naona mambo inakuja juu. Kazi mnayo wasomi. Msilinge maisha katalizi, mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Maisha hana mwenyewe jump jump no position who are you? Kiingereza sijui kirefu chake. Hii hapa. Naweka mfukoni mzee baba. Nifuate ofisini kesho unanikuta nayo natamba. Makava sijui hajatoka. Ndio ujue dunia kimulimuli. Acheni mambo yenu nyinyi. Si watoto wa town jump jump no position. Basi watu wengine vichogo mgeringa. Mimi sijui hata kusoma, naona kama vile nimeshika kitochi tu. Na nyie mnaotumia iPhone yote, mnaotumia sijui smartphone na ndio mnaongoza kwenda motoni. Nyie hapo. Sawa, wote mnaotumia simu hii ndio mnaongoza kwa foleni nyingi motoni kwa Mungu kiama. Kwa sababu wambea, mimi nina kitochi naonaje dunia wa shamba hii. Mwanangu kaniletea hii hapa. Sikutajieni lakini mnamjua makumbusho wa shamba nyinyi. Sasa mimi nina magari 8 nitashindaje kutumia? Nyie mna akili, mmezidi mdomo sasa mmeniuzi. Kila siku nitakuwa na chana box. Hata ikitokea namba 8 na chana. Hii hapa. Shamba nyinyi. Mimi nina gari 8 sijui 9 kusoma sijui. Nyumba ya kupanga nakaa. Na walinzi wawili wa gobole. Sasa nisitumie hiyo na akili kweli. Na siwezi kutumia, naweka tu ndani mtoto wangu achezee. Sawa? Tuheshimiane vichogo nyinyi. Wenzangu, kaeni kwa kutulia. Nchi ina amani ya kutosha. Sawa? Rais hachezewi. Narudia tena, kaeni kwa amani, kaeni kwa kutulia, kaeni na familia zenu majumbani kwenu. Rais hachezewi. Sawa? Fateni katiba ya nchi. Sawa? Jamani, narudia tena. Nadhani mnajua makomando jeshi la polisi mnalijua. Sawa jamani? Hao viongozi wenu walipataga nafasi kuonana na mheshimiwa, hakuna yoyote aliongea kuwatetea wananchi. Zidi ya kuongea shida zao na kuangalia matumbo yao na kulalamika akaunti zao, wafunguliwe pasipoti zao, warudishiwe. Na kulilia magari ya kifahari kama haya, wapewe, hawana magari. Kwa hiyo jamani, msio wajinga. Nadhani Watanzania tumezoea kula vizuri, kula vidali, kula mkango, kuamka saa 10 kwenda mapabu, kuagiza moto vuguvugu baridi, mtulie. Rais ni mmoja tu, Mama Samia. Acheni jamani, mama hataniwi. Mama ndo alotuzaa na mama ndo kila kitu. Mama hataniwi. Jamani, narudia tena. Narudia tena mara ya tatu. Tulieni. Mnachokitafuta mtakipata. Wenzenu wanajilaumu huko. Rais ni mmoja tu, Mama Samia. Hao viongozi wenu majirani walikutana na mheshimiwa, tena walipata bahati nzuri tu, walikutana na mheshimiwa wakaitwa, kaeni mezani, mnasemaje? Hakuna lolote waliongea zidi ya matumbo yao na kulilia magari ya kifahari. Leo baadaye wanatoka wanakuambieni muandamane. Acheni ujinga. Kaeni na familia zenu, mkange nyanya chungu, bamia, mle mlale. Jamani, jeshi la polisi halitaniwi. Jamani, jamani, narudia tena, mtakuja kujilaumu. Rais ni mmoja tu, Mama Samia, 2025 mitano yake tena. Acheni ujinga ujinga. Wewe unaopotoshwa kwako, unalala chini, kitanda chako cha chuma, sawa? Kukoga kwako paka uiname kama unalima mpunga. Acha. Rais ni mmoja, heshimuni katiba ya nchi. Nimemaliza. Jamani, msije mkajilaumu. Narudia mara tatu. Jeshi la polisi halitaniwi.
Nadhani mnawajua wale watu. Nadhani mnawajua wale watu. Kama mmewamisi naye watakumisini. Rais ni mmoja, Mama Samia 2025 mitano tena. Kaeni majumbani kwenu, nchi na amani ya kutosha. Kaanga dagaa wako, uliza fungu la samaki bei gani, endelea na ex wako. Msije mkapotoshwa kiakili. Jamani, narudia tena, rais ni mmoja tu, Mama Samia. Acheni ujinga. Nimemaliza. Bwana, labda leo nikwambieni ndugu zangu wasomi. Ujue nyinyi wasomi mnaniona kama mimi nina makusudi na nyie. Kumbe mimi nakutoeni ujinga. Sawa, utakuta mtu ana iPhone 15 kama hii milioni 5. Sawa, alafu ka download application ya boti. Hivi una akili kweli? Sasa milioni 2 si ungenunua pikipiki wewe nakupeleka. Milioni 3 weke mfuko wa shati ununue miguu miwili kiwanja. Ndio maana wasomi ni kiasi unapigana kelele hamna akili. Mtu analinga kabisa anatamba na hii iPhone 15. Alafu utaona ka download application ya boti. Wewe una akili kweli? Hiyo boti unaita bei gani? Si bora hiyo milioni 2 ungenunua boti yako ingekupeleka nyumbani, kazini, kwa shughuli zako. Milioni 3 unaweka mfuko wa shati. Yaani unanunua simu kama elfu bado unatembea kwa miguu. Wasomi, msipotoshe elimu. Ndio maana watu wengi wanachukia, wanaishia njiani. Sijui mnanielewa? Wewe una simu kama hii iPhone 15 ya milioni 5. Alafu una application ya boti, unaita boti. Hivi una akili kweli? Yaani hiyo boti unaita na simu tofauti thamani yake. Jamani mjitambue. Na bado inaingia iPhone 16. Si ndio mtazidi kugombana majumbani huko. Mnyimani mambo fulani kisa simu. Jitambueni. Mama Samia oye, 2025 mitano tena vichogo nyie.
Kaa kwa kutulia.
Kaa kwa kutulia. Eti una simu hiyo afu una application ya boti kweli? Sasa hii simu bei gani? Alafu unapiga una